Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na uchaguzi mkuu wa Niger ambao utafanyika siku ya Jumapili ya Disemba 27, lakini kinachovutia ni hatua ya rais anaondoka madarakani kutangaza kwamba hatowania muhula mwingine. Joto la kisiasa katika Jamhuri ya Afrika ya Kati linazidi kupanda wakati nchi hiyo nayo ikielekea katika uchaguzi mkuu. Pia utasikia maandalizi ya sikukuu ya Krismas kwenye mkoa wa Kivu Kusini huko DRC. Mimi ni Silvia Mwehozi, tafadhali tuambatane sote hadi tamati. Naam, tunaanzia huko nchini Kenya. Ufanisi wa mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi utafanikiwa tu endapo wadau wote watashiriki na kushirikishwa katika kiwango cha mashinani na vilevile kubuniwa kwa sheria za hadi kiwango hicho, huku mwanamke pia akihusishwa katika hatua hizi. Mwandishi wetu kutoka magharibi mwa Kenya, Musa Naviye, amelifuatilia swala hili na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Swala la mabadiliko ya tabia nchi ni mjadala ambao umetawala kwa kiasi kikubwa jukwaa la kimataifa, huku wadau mbalimbali wakiendelea kuweka mikakati imara zaidi katika kuliangazia swala hili, makundi kadhaa ya wadau yakihusishwa. Hata hivyo, lipo kundi moja muhimu ambalo kwa kiasi fulani halijahusishwa kikamilifu katika mchakato huu. Kundi hili ni akina mama mashinani ambao ni watumiaji wakubwa wa nishati katika mapishi ya nyumbani na hata kwenye shughuli zao nyingine. Maimuna Musa Juma ni mfanyabiashara anayetumia kuni kama mama nyumbani na kwenye biashara yake ya kupika na kuuza viazi karai eneo la Kibos, Kisumu, na anasema anategemea pakubwa kuni kuwezesha shughuli zake za kila siku. Lakini mbali na nishati salama, Maimuna anasema kando na kuni, basi angependelea sana kutumia mkaa ambao bado una athari, ikizingatiwa panahitajika miti kukatwa ili kuweza kuchoma mkaa.
Natumia kuni kukaranga hii bajia hii na kupika ugali yangu na mboga yangu. Uzuri ya makaa pia iko, uzuri ya kuni pia iko. Kuni inaenda haraka haraka, haikuli mafuta sana.
Afisa mkuu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi na mali asili jimboni Kisumu, Malin Agwa, anasema mwanamke huathirika pakubwa zaidi pindi athari za mabadiliko ya tabia nchi zinapotokea, na licha ya sheria ni lazima mwanamke ahusishwe. Anasema hatua ya kufikiwa uzinduzi wa sera na mswada wa mabadiliko ya tabia nchi haijawa rahisi, ila mafanikio yatafanikiwa tu kwa ushirikiano kati ya serikali ya jimbo la Kisumu, bunge la jimbo hili, wadau mbalimbali na zaidi kuhusishwa kwa wanajamii na hasa wanawake wengi washirikishwa na kueleweshwa kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi, marekebisho ya mazoea haribifu na pia upatikanaji wa nishati safi.
Women are the most hit when it comes to climate.
Wanawake ndio huathirika zaidi pindi panaposhuhudiwa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni wanawake ndio hutafuta kuni za kupika.
Whom when the floods come at home, and they are the most our women in the village who are more farmers.
Ni mwanamke ndiye mafuriko yanapotokea nyumbani wanaathirika zaidi, na vijijini ni wanawake ndio wakulima zaidi. Athari za mabadiliko ya tabia nchi zimehisiwa pakubwa na wakazi Kisumu katika siku za hivi karibuni, ikizingatiwa makundi ya watu waliokuwa wakiishi pembeni mwa ziwa Victoria kuondolewa na maji ya ziwa hilo, ambayo wataalamu walihusisha na hatua ya ziwa kurejea katika maeneo yake ya awali. Naibu gavana jimbo la Kisumu Matthew Sowili anasema hatua ya jimbo hili kubuni sera kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ni hatua itakayolisaidia jimbo hili kukabiliana na zaidi kuzuia athari zinazoandamana na mabadiliko hayo ambayo huishia kuathiri pakubwa wakazi.
As a county, we are dealing with the effects of climate change. The Nyando Basin, floods are becoming more virulent, more ferocious.
Kama kaunti tunakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Eneo la Nyando mfano, mafuriko yamezidi, ziwa limevimba.
The lake is swelling. As we speak now, the lake has reclaimed like 4 kilometers of land.
Tunapozungumza, ziwa limechukua kiasi cha kilomita 4 za ardhi. Spika wa bunge la Kisumu Elisha Jack Oraro kwa upande wake anasema jukumu lingine la kuangaziwa ni uangalizi, hii ikiwa ni katika jukumu lao kuhakikisha rasilimali zinaelekezwa katika mipango ya mabadiliko ya tabia nchi.
And I want to assure
Ningependa kuhakikishia washirika wetu kwamba tutahakikisha fedha ambazo tunapata ndani ya kaunti kutoka nje zinatekeleza malengo yake.
that we are going to ensure that whichever funds we get from within the county ensures that they are accounted for appropriately.
Kando na jimbo la Kisumu, maeneo mbalimbali katika eneo la Nyanza yakiwemo Homa Bay, Migori na Siaya yaliathirika pakubwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha kuanzia mwaka jana hadi mwaka huu na athari ambazo pia zilichangiwa na kujaa kwa ziwa Victoria. Musa Naviye, DW Kisumu.
Takribani wananchi milioni 7.4 wa Niger wanatarajiwa kupiga kura katika uchaguzi wa rais na bunge utakaofanyika Jumapili ya Disemba 27. Tofauti na marais wenzake kwenye nchi jirani, rais anaondoka madarakani hatowania muhula mwingine baada ya kukamilisha mihula yake miwili madarakani.
Hatua hiyo inafungua nia ya Niger kuhakikisha kipindi tulivu cha mpito, ikiwa ni mara ya kwanza katika taifa hilo lililoshuhudia mara nne mapinduzi ya kijeshi tangu lilipopata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa mwaka 1960. Zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Licha ya matatizo ya kiusalama yanayoendelea kwenye mipaka ya Niger, wadadisi wamehisi kwamba uchaguzi huo hautokuwa na ushindani mkubwa. Ibrahimu Yahaya Ibrahim, mchambuzi wa masuala ya ukanda wa Sahel kwenye shirika linalofuatilia mizozo ya kimataifa International Crisis Group ICG, amesema kuna makundi ya wapiganaji wa Kiislamu kwenye mpaka na Nigeria na kwenye mpaka baina ya Niger, Mali na Burkina Faso. Mara kwa mara yamekuwa yakifanya mashambulizi, lakini ni mashambulizi yanayozingatiwa. Mazungumzo ya kisiasa baina ya chama tawala na upinzani hayajapata ufumbuzi. Mwezi Novemba, mahakama ya katiba ilitangaza kwamba mkuu wa upinzani nchini humo Hama Amadou hawezi kuwania uchaguzi wa Desemba 27. Hata hivyo, mahakama hiyo haikutoa sababu maalum, ingawa inadhaniwa kwamba hatua hiyo inatokana na kuhukumiwa kwa kifungo cha mwaka mmoja jela mwaka 2017 kwa kiongozi huyo wa upinzani kwa sababu ya kuhusika na mtandao wa biashara ya watoto kutoka Nigeria. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Niger, ni marufuku kwa watu waliohukumiwa kifungo cha zaidi ya mwaka mmoja au kukutwa na hatia ya uhalifu kuwania urais. Amadou aliyekuwa waziri mkuu amedai kutokuwa na hatia na kusema tuhuma dhidi yake zimechochewa kisiasa. Ujumbe wa pamoja wa kabla ya uchaguzi wa Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ulisema mapema mwezi huu kwamba hali ya kisiasa nchini Niger ni ya kutoaminiana baina ya washirika wakuu wa kisiasa kwenye taratibu hiyo ya uchaguzi. Ujumbe huo uliomba kuwekwa na mazungumzo baina ya pande husika, kitu ambacho huenda kisifanyike kabla ya uchaguzi. Mgombea wa chama tawala cha PNDS Mohamed Bazoum anaungwa mkono na rais anayeondoka. Mwanasiasa huyo mkongwe mwenye umri wa miaka 60 ni waziri wa mambo ya ndani kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita na mshirika mkuu wa Rais Issoufou, na amejinadi kuwa mgombea atakayeendeleza sera za mtangulizi wake. Chama tawala kimejitahidi ili kuepuka kuweko na duru ya pili ya uchaguzi. Itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo. Chama hicho kinahofia ikiwa kutakuweko na duru ya pili, huenda wagombea wengine 29 wakaungana pamoja. Hata hivyo, mgombea wa chama tawala ana uungwaji mkono mkubwa katika maeneo ya vijijini. Niger ni miongoni mwa nchi masikini kabisa duniani. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Dunia, licha ya hatua ya maendeleo, bado nchi hiyo ina asilimia 41.4 ya watu masikini, na umasikini huo umewaathiri watu milioni 9.5. Kwenye kampeni yake, Bazoum amezingatia hasa matatizo ya ongezeko la idadi ya watu ambayo amesema ndiyo sababu ya umasikini nchini humo. Nchi hiyo yenye idadi kubwa ya waumini wa Kiislamu ni miongoni mwa nchi zenye viwango vya juu vya uzazi duniani, ikikadiriwa kwamba mwanamke mmoja ana uwezo wa kuzaa watoto 7. Bazoum amesisitizia umuhimu wa kuwaelimisha wasichana, lakini swala la mpangilio wa uzazi nchini humo linahitaji ujasiri wa kisiasa kwa kulizingatia. Kuhusu haki za binadamu, serikali ya Niger haikuwa na rekodi nzuri katika kipindi ambacho Bazoum ni waziri wa mambo ya ndani. Kuna pia ripoti za mauaji yaliyofanywa na wanajeshi, watu kutoweka na ukiukaji mwingine uliofanywa na serikali. Wataalam wanaelezea pia kwamba rushwa ni tatizo jingine sugu nchini Niger, licha ya kwamba kumekuwa na juhudi za kupambana nalo. Wafadhili wanatakiwa kuendelea kuiwekea shinikizo serikali ijayo katika kuboresha hali hiyo.
Tunasalia katika suala hilo la uchaguzi. Joto la kisiasa linaendelea kuigubika Jamhuri ya Afrika ya Kati, huku hofu na wasiwasi ikitanda miongoni mwa wakazi wa taifa hilo kutokana na mvutano wa kisiasa na vurugu kabla ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika siku ya Jumapili. Wasiwasi umetanda huku wakazi wakiwa na matumaini ya kumaliza miaka ya umwagikaji damu. Mengi kuhusu taarifa hii na Saumu Njama.
Siku ya Jumatatu, Urusi na Rwanda zilipeleka wanajeshi wake katika Jamhuri ya Afrika ya Kati katika juhudi za kurejesha amani, wakati maafisa wa usalama pamoja na vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini humo wakiendelea kupambana na waasi walioteka baadhi ya maeneo na barabara nje ya mji mkuu ya Bangui. Urusi inalenga kuboresha ushawishi wake nchini humo kupitia Rais Faustin Touadera, uhusiano ambao unaonekana kama kitisho kwa wakoloni wa zamani wa taifa hilo Ufaransa. Ismail Diki, kijana Kutoka Jamhuri ya Afrika ya Kati katika mji wa Bangassou, eneo ambalo lilishuhudia mauaji ya halaiki ya kikatili mwaka 2017, anasema wanaogopa uchaguzi. Aidha, Diki amesema wanataka amani na usalama na kuongeza kuwa taifa hilo haliwezi kuendelea kushuhudia vita vya kulipiza kisasi vinavyotokana na ubaguzi wa dini na kikabila vilivyoanza tangu mwaka 2013. Mauaji mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa ni mashambulizi kutoka kwa wanamgambo wanajiita Anti-Balaka, wengi wao wakiwa Wakristo, waliposhambulia Bangassou mnamo Mei mwaka 2017. Wanamgambo hao waliuzingira mji huo kwa siku 3 na kuwashambulia Waislamu wa mji huo ambao walikimbilia msikitini. Waislamu walishikwa mateka katika mashambulizi makali hadi kuingilia kati kwa walinda amani wa Umoja Mataifa. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, takriban watu 140 waliuawa. Jamhuri ya Afrika ya Kati yenye utajiri wa almasi, mbao na dhahabu imekuwa ikisumbuliwa na mapinduzi mara 5 na mashambulizi kutoka kwa waasi tangu ilipopata uhuru wake kutoka kwa Ufaransa mnamo mwaka 1960. Taifa hilo lina takriban watu milioni 5 na limekuwa likigubikwa na ukosefu wa usalama tangu kuondolewa kwa rais wa wakati huo Francois Bozize na muungano wa waasi katika jamii ya Waislamu walio wachache Seleka. Utawala wa kimabavu na madai ya ukiukaji wa haki za binadamu kutoka kwa Seleka ulichochea mauaji ya kisasi kutoka kundi la wapiganaji waliojiita Anti-Balaka, wengi wao wakiwa Wakristo. Nchi hiyo imeshindwa kutengamaa licha ya kutia saini kwa mikataba kadhaa ya amani kati ya wanamgambo wanaopigana, uchaguzi wa Touadera mnamo mwaka 2015 na uwepo wa zaidi ya walinda amani 12,800 wa Umoja wa Mataifa. Touadera anawania muhula mwingine katika uchaguzi utakaofanyika Disemba 27 na atashindana na wagombea wengine 17 katika kinyang'anyiro cha urais. Mgogoro wa hivi karibuni uliibuka baada ya mahakama kuu ya nchi hiyo kukataa wagombea kadhaa kushiriki uchaguzi huo, miongoni mwao akiwa rais wa zamani Bozize. Serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati imemshutumu Bozize kwa kupanga mapinduzi na vikundi kadhaa vya wanamgambo, shutuma ambazo chama cha Bozize kimekanusha. Huku wanasiasa wakiendelea kufarakana, kwa mkazi Ali Idris ni mwendelezo wa kipindi cha wasiwasi. Idris anasema hawana uhakika wa usalama wao kwa sababu waliohusika na kuhujumu amani ya taifa hilo bado wana nguvu na wako katika maeneo yao na wanaendelea kujigamba na kuvunja amani ambayo bado inasuasua.
DW tunavuma kwa kishindo.
Maandalizi ya sikukuu ya Krismas yanaendelea kwenye mkoa wa Kivu Kusini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ingawa wakazi wa eneo hilo wanalalamikia hali ngumu ya maisha wakati huu mgumu wa janga la virusi vya korona pamoja na kupanda kwa bei ya bidhaa. Kutoka Bukavu, Mitima de la Chance ametutumia ripoti hii.
Katika soko na barabara za mji wa Bukavu, bidhaa kadhaa zinafurika. Baadhi ya wakazi wanauza vyakula, mavazi na hasa mapambo ya sikukuu ya Krismas. Ingawa wanashuhudia kwamba Krismas ya mwaka huu ni tofauti sana na ile ya miaka iliyopita kutokana na maambukizi ya virusi vya korona ambayo yaliripotiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwezi Machi mwaka huu. Nzigire Dunia ni miongoni mwa wakazi wa Bukavu.
Biko nauzisha tu bei yao, bei wanataka tunakamata tu vile. Habiko wanapenda kutuuzia kwa sisi tunatia bei. Hatujue kazi ya corona, hatujue kani corona. Sisi tuko tunapenda tu dolari tu ishuke. Ndio maana tufaidike tena.
Janga la virusi vya korona limeathiri kwa kiwango kikubwa hali ya uchumi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uchumi wa nchi hii unategemea sana shughuli za uchimbaji wa madini na inakabiliwa na kushuka kwa mapato yake kwa sababu ya kuporomoka sana kwa bei ya bidhaa ya madini na pia usumbufu unaosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 katika shughuli za madini. Francine Desire naye pia ni mkazi wa Bukavu, anajiuliza kuhusu hatua iliyochukuliwa na viongozi wa serikali hivi karibuni kuwakataza watu kutembea kuanzia saa 3 usiku na huku mkesha wa sikukuu ya Noeli ukiwa unafanyika nyakati za usiku.
Juzi juzi rais alikuwa kangaliki natupatia maadi. Sasa siku za usoni asisingizie corona kama njo lituma kutekeleza zile maadi. Na Noeli iko mbele na wona nei nayo iko mbele. Asa tutafanyaka tena makesha juu polisi ataanza nyanyasa watu kule mbele.
Upande mwingine, wakazi wa vijijini wanalalamika kuhusu hali mbovu ya barabara za Kongo. Kwa vile magari yanashindwa kupita kwenye barabara hizo, vyakula vinavyotoka mjini pia haviwafikii.
Mfano ni katika mtaa wa Mwenga ambapo kwa sasa bei ya soda imepandishwa mara tatu au mara nne zaidi ya bei ya kawaida. Soda iliyonunuliwa kwa faranga za Kongo 2000 sasa inauzwa faranga 8000. Seth Wenga Polyvalent ni mkazi wa mji wa Kamituga ulioko umbali wa kilomita 180 magharibi mwa mji wa Bukavu, na hapa anaelezea kile alichokishuhudia.
Kipimo cha unga au kilogramu moja ya unga ilinunua pesa 1000 ya Kongo, 1000 francs, kwa sasa inanunua 3000. Raia wa Kamituga wanaishi kwa uchimbaji madini. Kilogramu moja dhahabu inanunua kwa sasa kitu kama dollars 700, lakini kurudi kwenye soko ya chakula wakati dhahabu yenyewe pia haipatikani, inaonekana kama ni pesa ndogo sana. Hivi maisha ya raia iko chini. Hata maandalizi ya Christmas ambayo inatarajiwa hivi haifanyiki vizuri, watu wako kwenye hali baridi mjini Kamituga.
Kwa sasa vipaumbele vya serikali ni kujaribu kupata unafuu wa madeni zake za nje na pia kupata mikopo mipya ili kutuliza uchumi wa Kongo. Katika hotuba yake ya hivi karibuni, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alitoa baadhi ya ahadi za kuboresha maisha ya wananchi. Hadi sasa raia wa Kongo wanasubiri utekelezwaji wa ahadi hizo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Na bila shaka msikilizaji, umejiandaa ipasavyo kusherekea sikukuu ya Krismasi, nami ninakutakia heri ya Krismasi. Imekuwa desturi kwa viongozi mbalimbali duniani kutoa ujumbe wa heri kuelekea sikukuu ya Krismas na mwaka mpya. Na hapa Ujerumani, mwenzangu Mohamed Khelef amefuatilia hotuba ya rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier, na sasa ninampisha tusomee kwa undani zaidi hotuba yake ya kila mwaka ya Krismasi kwa taifa.
Takribani hotuba yote nzima imejikita kwenye suala tete nchini Ujerumani na ulimwenguni kote kwa sasa, janga la virusi vya korona. Kwenye hotuba yake hiyo kwa taifa, Rais Frank-Walter Steinmeier ameonya kwamba bado janga la maambukizo ya virusi hivyo linaendelea kuwa kitisho kikubwa kwa maisha ya Wajerumani, ingawa amesema kwamba anatiwa moyo sana kwa jinsi nafsi za watu zilivyojaa madhubuti mbele ya janga hilo. Hotuba yake hiyo iliyoanza na swali ambayo Rais Steinmeier anasema amekuwa akitumiwa na watu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wakimuuliza ni lini wataweza tena kuziishi ndoto zao, inatajwa kuwa ya aina yake kutokana na maudhui yake kuwa ya wazi zaidi na kutawala tangu mwanzo hadi mwisho, ambapo kwa kawaida mkuu wa dola hutumia hotuba kama hiyo kuzungumzia masuala mbalimbali ya kijamii. Mara hii hotuba nzima imekuwa ni juu ya janga la virusi vya korona. Rais Steinmeier amesema kirusi hicho kiduchu kimechukua umiliki wa maisha na fikira za watu, huku kikichafua mipango na kuharibu ndoto zao. Mpira kwenye viwanja vya soka, sinema na matamasha ya muziki, safari za likizo na hata sherehe za harusi ni miongoni mwa mambo ambayo yaliyokuwa yafanyike ndani ya kipindi hiki, lakini yameshindikana, amesema Rais Steinmeier, huku akigusia pia jinsi wanafunzi wanavyokereka na familia zilivyofadhaika kutokana na kulazimia kukidhi masharti ya korona kwa kusomea nyumbani, na huku wakati huo wazazi wakilazimika kuzitunza familia zao. Fadhaa pia iko kwa wasanii, wasafishaji, wafanyakazi wa mahoteli na wafanyabiashara za rejareja ambao wanahofia kushindwa kabisa kuyamudu maisha yao kutokana na kazi zao ambazo zimeathirika vibaya na janga la korona. Kwa ujumla, Rais Steinmeier amewaambia Wajerumani kwamba Krismasi ya mwaka huu ni tofauti sana na zile zilizopita. Kwa hisia kali kabisa amesema, na hapa namnukuu: licha ya kwamba ni sherehe za kuoneshana mapenzi kwa kuwa karibu na familia na marafiki, bahati mbaya mwaka huu tunapaswa kuwa mbalimbali. Sote nikiwemo mimi tunawakumbuka sana marafiki na jamaa zetu ambao hatukuweza kuwaona mwaka mzima. Wazee na wagonjwa wengi wameachwa wajiangalie na kujikinga wenyewe dhidi ya virusi. Mwisho wa kumnukuu. Kwenye hotuba yake hiyo, Steinmeier amekumbusha juu ya watu hasa wale wanaopambana na virusi vya korona wakiwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi hivi sasa, na wale ambao kwa bahati mbaya wameshindwa vita hivyo na kupoteza maisha. Wengi wao wanakufa vifo vya uchungu mkubwa huku wakiwa wapweke na sasa hawako nasi. Hata hivyo, Rais Steinmeier amesema kwamba jambo la kutia moyo ni kuwa janga hili limeonyesha kwa jinsi gani jamii inavyoweza kuwa imara pale tunapojaliana na kusaidiana. Akitumia sentensi inayoshabihiana na ile kauli maarufu ya kansela Angela Merkel ya mwaka 2015 kwamba tunayamudu, rais huyo amesema kwamba nchi yetu Ujerumani ni nchi imara. Ingawa si wazi kwamba kauli hii Steinmeier alikuwa anakusudia kabisa kuchota maneno ya Merkel ambaye alitoa wakati akiwaruhusu maelfu ya wakimbizi na wahamiaji kuingia nchini, lakini lo wazi ni kuwa ujumbe wao ni mmoja.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.